Tukisonga mbele ni kwamba viongozi wa kidini na wazee kutoka kaskazini mwa Kenya wamehimizwa kuungana ili kukabiliana na vita dhidi ya ugaidi ambao umeenea eneo hilo. Kamishna wa kanda ya kaskazini mashariki John Otieno amesema wazee na viongozi wa kidini katika kaunti ya Wajir wanapaswa kushirikiana na usalama wa serikali wa vita dhidi ya ugaidi. Akizungumza katika kaunti ya Wajir, Otieno alisema kuwa makundi yote mawili yamesalia kwa sehemu muhimu katika vita dhidi ya ugaidi. Wito wake uliotolewa alipofichua kwa wanamgambo wa Al-Shabaab wako katika angalau kaunti ndogo nne katika kaunti ya Wajir.
Tumeweza kuwa na AS activities katika hii county, hasa hizo areas ambazo zina boda yetu na Somalia, hizo areas za Korofarar, Tarbaj na hiyo area kwa jumla, tumeweza kuwa na activities za Al-Shabaab. Juzi waliweza kuangusha communication mast ya Safaricom. Leo maofisa wetu kutoka QRU wameweza kuhusika katika IED attack, na kwa hivyo imekuwa ni muhimu sana tuweze kukaa kama kamati na tuweze kuweka mkakati ya kuhakikisha ya kwamba tumedhibiti hali ya usalama katika eneo hii. Tumeweza kupata information ambayo ni muhimu sana kwetu kama kamati, na tumeweza kuweka mkakati ifaayo ya kuhakikisha ya kwamba tume control ama tumedhibiti hali ya usalama katika area hii, and therefore going forward bado tutakuwa na engagements na wale washikadau wengine kama religious leaders na peace committees. Kesho tutakuwa na hawa na tutaongea kwa kina kuhusu hali ya usalama na amani katika eneo hili. Kuna programs mingi za serikali na hizi programs bila usalama haziwezi kuendelea. Kwa hivyo lazima tuweke usalama katika mstari wa mbele, ndiposa serikali iweze kutekeleza program zake katika kila kaunti ya Northeastern Region vile serikali inatekeleza programs katika sehemu zingine za nchi hii.